Hafla hiyo iliyofanikishwa kwa ushirikiano na hospitali ya rufaa ya Kisii na bodi ya kupambana na ukeketaji wa watoto wasichana na Credo Faster ilitoa mafunzo kwa kina mama wajawazito kutoka mashambani kuhusu umuhimu wa kujifungulia hospitalini kando na masuala ya kujikinga dhidi ya dhulma za kijinsia. Mashabiki wa Egesa waliozuru hospitali ya Kisii walitangamana na watangazaji wa Egesa FM, wacheshi na wanamuziki kutoka eneo hilo. Egesa ni mojawapo ya stesheni za redio za kampuni ya Royal Media Services.
Tuko hapa Kisii leo hii, tumekuja kwa sababu ya kuwasherehekea wakina mama wetu, kushikamana na community kwa sababu ya mambo ya pregnancy. Tunaangalia sana katika mambo ya afya yetu ya uzazi, afya ya kina mama. Hii leo tuko hapa katika soko letu la Suneka katika kaunti yetu ya Kisii. Tumeshirikiana na hospitali yetu kuu kaunti ya Kisii na hospitali ya KTRH, pia Anti-FGM Board, ili kuwahamasisha wasikilizaji wetu wa Egesa FM.
Tumeweza kushirikiana hii siku ya leo kusherehekea wamama wetu ambao ni wajawazito, kwa sababu tungependa kuhimizana kwamba kwa huu muda hatufai kupoteza mama yeyote kwa sababu ameshika mimba. Hatufai kupoteza mama yeyote kwa sababu amekuja kujifungua. Tunawahimiza waanze kliniki ya wamama wajawazito mapema. Tunawahimiza jinsi ya kufanya mpangilio wa kifamilia.
Tumefurahi kuona Egesa imeleta madaktari hapa. Tumejivunia jinsi wanatuambia tunachunga watoto wetu, jinsi ambaye tunawalinda, vile tunakaa na afya, na tukiwa na shida tunawaambia. Wametupima pima, wameona jinsi vile tunakaa.
Na mtazamaji, na wakulima katika kaunti ya Siaya wamepiga